Wewe.
Who are you?
Ni nani anatuma kufungua pale?
Who are you?
Ni nani aliyowatuma kufungua pale?
Na wewe? Ni nani katika hii nyumba mpaka utuulize maswali haya?
Aha. Haya. Kilichowatuma kufungua pale, mnatoka wapi na ni watoto wa nani?
Tumetoka shule na tulitegemea dadi wetu aje atuchukue. Sasa tumeshushwa na school bus hapo.
Lakini
Baba yenu nani?
Big Daddy.
Kwa hiyo nyinyi ni watoto wa Big Daddy? Na mbona mnakuja bila taarifa?
Taarifa tukupe wewe kama nani?
Haya, okay. Karibuni, karibuni nyumbani.
Bring this in my room, okay?
Bring. Bring.
Huh?
All of this, okay?
Bring. I tell you.
Bring this to my room.
Room?
Yes, room. I think you understand. Bring it in my room.
Wewe! Kuja. Mnamwachia nani?
We say, bring those bags in our room.
Shit! Wewe! Wewe, wewe, wewe!
Daddy, mama yetu yuko wapi?
Hayupo. Ameondoka.
Why?
Alitenda jambo ambalo hakuna mwanaume yoyote ambaye anaweza akalivumilia.
Why?
Kwa sababu ukifanya siku zote baya, yaani wewe mwenyewe unajiona kabisa nafsi yako inakusuta.
Why?
Kwa sababu yeye mwenyewe aliona mkataa pema pabaya panamuita.
Why?
Sophia, mambo mengine siwezi kuambia kwa sababu wewe bado ni mdogo.
Why?
Kwa sababu umri wako ni mpaka ufikishe miaka 18 ndio mambo mengine nitakueleza kwa undani zaidi, ila sio sasa hivi.
Why?
Kwa sababu hata serikali yenyewe inasema hivyo, mtu akishafikisha miaka 18 ndio amekuwa mtu mzima. Kwa hiyo sasa hivi siwezi kuambia chochote.
Why?
Nimechoka maswali yako.
Why?
Kwa sababu umekuwa ukiniuliza why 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 na ninakupa majibu lakini bado unaendelea kuuliza why. Nimechoka.
Why?
Kwa sababu na mimi ni binadamu, unaponiuliza why na kujibu nakupa jibu, unaniuliza why nakupa jibu. Na mimi ni binadamu nachoka.
Why?
Wewe Sophia umepandisha majini eh?
Why?
Kwa sababu unauliza tu neno hilo why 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 na nakujibu umalizi tu.
Why?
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 Why? Why?
Kula sasa hiyo why yako.
Dad, wewe Sophia kuna rafiki yake nje anamsubiria.
Yuko chumbani, mwambie akae huko bila kutoka.
Why?
Kwa sababu kwa anauliza maswali ambayo yana mbele wala nyuma.
Why?
Kwa sababu kwa anang'ang'ania kujua mama yenu aliondoka vipi wakati ambaye aliondoka mwenyewe kutoka yeye mwenyewe.
Why?
Aliamua mwenyewe kuondoka, sasa kama mtu ameamua kuondoka tunaweza kumuuliza tena why?
Why?
Wewe si nimekwambia ukae chumbani huko bila kutoka.
Why?
Kwa sababu uko unauliza maswali yasiyo na mbele wala nyuma.
Why?
Rafiki yako yuko huko nje huko, naenda kumkataza, hakuna kuongea naye.
Why?
Why?
Kwa sababu hii ni kipindi cha likizo, inabidi muongee na mimi baba yenu tu.
Why?
Na yeye ana kwao, kwa akacheze kwao.
Why?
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 Subirini. Aha. Kwa hiyo wewe mtoto wa jirani ndio unamsumbua mwanangu atoke ndani aje kucheza na wewe. Kwa taarifa yako nimemwambia hivi, hakuna kutoka ndani. Nenda fungasha miguu yako kacheze kwenu.
Why?
Kwa sababu wanangu kipindi hiki wako katika likizo, hivyo lazima wafurahi na baba yao. Wako ndani, nimewakataza wasitoke.
Why?
Kwa sababu na wewe mwenyewe una nyumbani kwenu, unaweza ukacheza kule. Hapa sio kiwanja cha mipira.
Why?
Haina why tena hiyo. Sina maswali tena. Hapo nimemaliza.
Dadi, kwa hiyo unamuuliza maswali mengi rafiki yetu.
Nimwambie hivi, huyu hapa sio sema kuchezea. Na nyinyi mnabaki ndani, hakuna kuna kucheza. Kwa hiyo aende kwao akacheze.
Why?
Kwa sababu naenda nyumbani kwao, hapa ni nyumbani kwenu, lazima mfurahi na baba yenu.
Why?
Kwa sababu yeye nyumbani kwao sana wazazi. Naye anaweza kakaa akacheza na wazazi wake, mama yake, baba yake, akakaa akafurahi. Kwa na nyinyi mkae humu ndani.
Why?
Sitaji tena wai. Selengo! Kuja. Selengo. Huyu mtoto alikuwa katikati wa jirani. Amekuja hapa simuelewi. Kamata, toa nje.
Why?
Kwa sababu amekuja hapa ananiuliza maswali ambayo siyaelewi, haina mbele wala nyuma.
Why?
Mimi mwenyewe nashangaa, hana fikira za kujua kwamba anaongea ni mkubwa na umri kama baba yake. Kwa hiyo kamata, toa nje.
Oh, come on. Why?
Selengo, sihitaji wai tena. Naingia ndani. Nikitoka huyu asiwepo. Nisimkute.
Ah, shika adabu yako. Mtoto mdogo anakuwa jeuri kiasi hichi. Sikusukume, sikusukume. Kwanza umepita pitaje hapo? Umekuwa jini? Bo. Ash. Baba. Usipate tabu Neema. Wapo waliopendana kama kumbi kumbi. Ikiwa ni kupenda, wapo waliopendana kama kumbi kumbi. Kumbi kumbi oh. Hata wanapotembea utawaona, bibi mbele wana nyuma, sembuse mimi na wewe. Vitu vya zamani.
Wewe Selengo.
Abeka. Ah. Masikio baba, masikio. Oni, shakufa. Masikio mara kukaa oni pale mara geti huku, mara hivi, mara hivi. Akufa. Sisikika. Naam.
Selengo, unatumia muda mwingi sana kuimba kuliko kufanya kazi.
Hapana, hapana, najiburudisha tu. Ni burudani.
Sawa, sasa kuna jambo ambalo nataka nikwambie. Kwa sababu katika huu muda mfupi ambao tumeweza kukaa pamoja, nafahamu kuna baadhi ya mambo ambayo hayajui. Nafahamu fika kwamba ulikuwa ufahamu kwamba mimi na watoto.
Asa kwa kweli.
Kwa hiyo wale mabinti wawili wale, Sofia na Jamila, ni wanangu wale.
Ah.
Na nawapenda sana.
Ndiyo.
Kwa hiyo sitaki kuelezea mengi sana juu ya mama yao kwa nini hayuko hapa, lakini najua kwa kiasi unafahamu, ila kwa undani zaidi hujui. Wacha tuishie hapo, sababu sio lengo ambalo linanifanya mimi niongee na wewe. Lengo la kuambia hapa ni kwamba wanangu wamekuja, hiki ni kipindi cha likizo, mara nyingi wako boarding school. Hakikisha kwamba hawajutii kuwepo hapa katika likizo yao, kwamba inafikia hatua wanamkumbuka hata mama yao. Hivyo basi, fanya kazi kwa uyakinifu. Amka asubuhi, fanya usafi wa nyumba, fanya usafi katika vyumba vyao, nguo zao zikiwa chafu, fua. Hakikisha chakula kinakuwa mezani katika muda mwafaka. Isifikie hatua wakajifikiria kwamba pengine wananyanyasika kwa sababu mama yao hayupo hapa. Sitopenda hilo litokee. Tafadhali. Na kuwa mwangalifu katika hili, kwa sababu ukishindwa kutimiza haya, hata kibarua chako kinaweza kaota nyasi.
Sasa sawa, hilo nafikiri linawezekana. Linawezekana, lakini sasa kuna vitu, baadhi ya vitu vinaweza vikaja kushindikana baadaye. Kwa mfano kama maziwa. Akihitaji niwape maziwa, mimi nitawapa maziwa wapi? Mimi na maziwa. Nyonyo. Kwa hiyo vitu kama hivyo utaweza kuvikosa, lakini hivyo vitu vingine kabisa vitakuwa vyote viko safi kabisa. Vingine vyote vitakuwa viko safi. Ila hata mimi mwenyewe sasa hivi nikwambie kwamba nimefurahi kuona watoto wamekuja hapa kidogo, nyumba nayo imechangamka. Unaona nyumba kidogo imechangamka, mara unapita huku unasikia glasi ngela, na umesikia sana baba. Sasa kidogo unaona hata nyumba kidogo unaona iko katika uchangamfu fulani.
Sio kama mwanzo tulikuwa midevu tunashindana tu hapa midevu.
Basi endelea na kazi yako.
Baba, mwanzo tulikuwa midevu tu. Midevu. Yaani wenyewe kwenye tunaonyeshana midevu. Ila sasa hivi safi. Usipate tabu Neema. Wapo waliyependana kama watoto mapacha. Ikiwa ni mapenzi Neema.
Jamila, do you think where is our mom?
Honestly, I don't know. But I think Selengo knows the truth.
Where is Selengo?
Because he was here when we were at school.
I will ask him.
Okay.
Selengo, tuambie ukweli, mama yetu yuko wapi?
Sikia, maswali kama hayo nenda kamuulize babako. Mfuate kule babako, siko ndani kule.
Sawa, nikimuuliza hanijibu vizuri.
Unakuja kuniuliza mimi nahusiana nini na mamako?
Wewe uko hapa muda mrefu. Niambie ukweli.
Aha. Ukiona haja kujibu vizuri anakujua wewe kiroporopo. Wewe kiroporopo. Na maswali hayo kama umetumwa umbea na ushakunaku siku nyingine wakuja kunipeleza peleza mimi, nitakuja nikutandike wewe. Siku nyingine usije kurudia tena kuniuliza mimi. Umesikia? Hilo swala la kutaka mimi hivi mimi mtu mzima na midevu yangu hii. Nikae eti leo nilopoke nifungue mdomo wangu, nikwambie wewe nikulopoke kuhusu habari za mamako. Ninachokwambia kitu kimoja, hapa nilipo shule sijaenda. Nazugazuga tu hapa. Sijaenda shule. Sasa huo umbea unaotaka wewe mimi nikwambie, sijakwambia tu hapo ushaanza kulopoka lopoka. Na nilikwambia si unaenda kulopoka kwa ndani ukanifukuzisha kibarua wewe.
Basi.
Hebu nenda kwenda ndani kwa babako kamuulize maswali kama hayo. Mimi mtu mzima na ndevu zangu nije nikulopoke wewe.
Asifuni.
Jua kanikosesha ugali wangu bure hapa. Mbavu. Arudi nyumbani ye.
Daddy, can I talk to you? Daddy, sisi bado watoto wadogo. Tunahitaji upendo wa mama na baba. Tumemiss mama yetu. Yuko wapi?
Unajua Sofia, mimi nilijua kwa udogo ulionao basi utakuwa mtulivu. Mimi tegemea dada yako Jamila ndio angekuwa ananisumbua. Lakini narudia tena kama kila wakati nakuwa nakwambia hivi, mama yenu aliondoka yeye mwenyewe. Kwa ujeuri wake, kwa ujinga wake akaondoka yeye mwenyewe. Ningemfunga kamba mguuni. Yule ana akili timamu, ni mtu mzima, anajua kabisa kwamba ana watoto, ana mume, kaondoka mwenyewe. Anajua watoto wake wako boarding school, watakuja wakati wa likizo, watahitaji kumuona, watamisi. Kaondoka. Mimi ningemfanyaje?
Nishakwambia hivi, I miss my mom.
Mbona wewe dadako, mbona Jamila sio mkorofi, yeye mbona haulizi ulizii?
Yeye hayuko kwenye mwili wangu wala moyo wangu.
Hapa ndani wewe hauli wewe.
Nakula.
Hauvai.
Navaa.
Una shida hapa. Tena maskini ya Mungu, wewe mwili mdogo tena wewe ndio unaongoza kwa kubugia matonge, tena unabugia kweli kweli.
Tena nabugia kama andazi.
Mimi nina mama wewe mtoto wewe. Kama umemisi mamako na mimi nimemisi mamangu sasa.
Sikwambia daddy nimemiss mamangu.
Wewe nimeshakwambia hivi mama yenu aliondoka yeye mwenyewe. Sasa don't disturb me please. Don't. Nadhani umenielewa.
Sitakusumbua lakini I miss my mom.
Utajua sasa, utajiju sasa.
Nishasema I miss my mom.
Na mimi I miss my mom.
Sasa ile kitu mpaka nipate mama.
Mfuate. Sasa wewe unakoelekea. Maana usiniletee kofia lako kando bila kuili.
Unanijibu ya na nishachoka.
Sophia, I heard you don't respect Dad. Why?
Because I miss my mom.
So if you miss your mom,
I want to go to my mama.
Sophia, huoni mimi namheshimu Dad?
Sikuoni kwa sababu macho yangu na yako hayaendi sawa.
So
Sausage tena kula.
change your manners, Sophia. Badilisha tabia yako.
Nichanganye.
Daddy, sorry for what happened between you and Sophia. But jaribu kumsikiliza. Labda ana maana. So wenyewe tumemiss mama. Tumetoka shule kwa ajili ya likizo. Tumekuja nyumbani, hatujamkuta mama. Na tulikuacha wewe na mama.
Na tumeshazoea kuwakuta nyie wawili. Mami yuko wapi?
Unajua Jamila, mimi baba yenu kwanza nawapenda sana. Jamila, hata mimi nilifurahi. Ningekuwa na furaha kama mama yenu angekuwa hapa. Lakini kama yeye ni mtu mzima, ana akili zake. Kama ameamua kuondoka, ningemfunga kamba mimi.
Hata kama dadi, kama unasema unapenda angekuwepo hapo, ungekuwa unatujibu hayo majibu yako ambayo unatujibu.
Kama ameamua kuondoka, yeye ana akili zake timamu. Kama anaenda, unaambia nenda mwenda kwenda. Lakini nakutaka nikwambie hiki kitu kimoja kwamba nenda kaongee na mdogo wako. Wakati mwingine najua kabisa ni utoto unamsumbua tu, lakini mwambie mimi ni daddy wenu. Big Daddy. Mheshimu hilo na heshimu hilo. Yeye anapenda tu ugomvi, daddy daddy daddy, ugomvi ugomvi. Kitu ambacho sipendezwi nacho.
Dadi, huo sio ugomvi. Anamtaka mami.
Nifanye nini? Kwani yeye hajui kama na watoto? Kama hajui kama jukumu la mimi kuwalea nyinyi lazima tushirikiane wote wawili, hajui. Ningemfunga kamba yule. Basi.
Kama umemkorofisha muombe msamaha.
Mimi ningemkosea, ningeenda mimi mwenyewe. Lakini yeye mwenyewe kaondoka, na maana anajua ni kitu gani ambacho amekifanya. Wewe umeshaanza kujiunga kama mdogo wako, mnaenda sambamba wote.
Simwigi mdogo wangu dadi, nimemiss mama yangu.
Kwa hivi kama mngekuja hapa mkanikuta mimi sipo, yupo mama yenu, mngemsumbua mama yenu kama na wenyewe mnamhitaji dadi kiasi hicho? Mngemsumbua? Acheni ujinga. Huko chumbani sikuwa najisomea, sikuwa nafanya nini? Hebu nenda kaendelee kule. Mimi niko na stress zangu hapa na mawazo yangu hapa, niache.
Siendi.
Basi tusisemeshane hapa, kaa tuangaliane kama kobe hapa. Lakini naona wewe una haya, basi kaa mwenyewe sasa.
Nakusemesha tu.
Mimi naona sasa
S bonyeza hapo.
S
S tayari. O
O
P
P
H
H
I
I
A.
A.
Aya, sasa fanya hivi, nisomee hapo. Soma sasa hapo kwenye kompyuta.
Sophia.
Eh?
Sophia.
Wow. Very good. Haya, na jina la mami?
T E T
T H
Y Inta K T.
K
huyu samaki huyu. Huyu samaki kama baba yake huyu. Huyu. Maki mimi nilikuwa nikiingia mia hapa mpaka Zanzibar.
Wewe huyo.
Mtoto samaki huyu.
Mpaka sasa.
Hilo.
Big Daddy.
Nyamaza oh, wewe. Nyamaza eh. Waliyosema wazazi wako waliyakulea ni ya kweli bwana. Enzi za uhai wa baba yako maisha yalikuwa ni mazuri sana. Zidisha juhudi kwenye masomo na mafanikio utayaona. Zidisha juhudi kwenye masomo na mafanikio utayaona baadaye. Ii, nyamaza oh. Ii, nyamaza eh.
Mm.
Wewe unafanya nini huku wakati umemwacha mwenzio yuko kule anacheza game, wewe umekurupuka kule?
Niache kwanza.
Ha?
Sijui kuongea mara mbili mbili.
Unajua wewe ni mjeuri tofauti na yule dada yako kule. Sema nikikaa na wewe mwenzi wenzao nilokana wananyoka hivi.
Wanyoka wa barabara.
Nitakuja siku nikutandike konzi la utosi hivi Queens wewe. Uje nikuchanganye nikutoe nundu nikupasue kichwa chako.
Kwanza mwenyewe na mikono.
Wewe hivi hiki
Naweza hata nikakutandika sasa hivi.
ya nikapata kesi ya mada hapa. Tandika kwenzi moja la utosi hapa unafurukuta hapa. Hakuna mtu akukunyanyua na kukandamiza na kwenzi lingine. Mtu wenyewe kikojozi. Kila siku nafua miguu yako asubuhi, mchana, usiku. Yaani unanipa overtime wewe mtoto wewe.
Nakupa ndio overtime.
Pumbavu kabisa. Wewe nafikiri mimi nikukutandika hapa, nikija nikakupepua nikakupa karibu moja hapa. Nikiacha kazi hapa nafikiri sitaweza kupata kazi sehemu nyingine.
Ndio nitakuombea Mungu usipate kazi.
Kwa kazi hizi zenyewe zisizokuwa na cheo hizi, kazi za kusumbuka. Puuzi sana. Na kutandika na kazi sehemu nyingine naenda kutafuta vile vile.
Wewe nimekwambia ondoka.
Na
Unabaki hapo umeganda wewe barafu.
jinga mkubwa na kazi zenu hizi zisizokuwa na vyeo. Kazi zenyewe zina vyeo na hapa. Ni kwanza wewe kikojozi wewe. Wewe kikojozi.
Ndio mimi.
Kila siku asubuhi nafua mashuka.
Selengo. Selengo. Njoo.
Kumekuchea.
Kitanda kimevurugika.
Nini?
Kitanda kimevurugika.
Sasa kama kitanda kimevurugika ina maana hii mikono yako huwezi ukatandika kitanda mpaka uniite mimi.
Nimesema kitanda kimevurugika.
Ndio nakuuliza vipi? Hii mikono yako huwezi ukatandika mpaka uniite. Wewe hujaona kama mimi nina kazi kule? Pumbavu wewe. Hebu kuja. Kaa. Hii unashindwa wewe hii kutandika, unashindwa kutandika humu. Unashindwa kuvuta hii. Hii.
Nina tandika.
Nini tandika itakuwa mwenge hapa. Jinga wewe. Hivyo wewe unafikiri mimi sina kazi ya kufanya? Eh? Ndio mwambie baba yako sasa niongeze mshahara. Bo. Binuka tena mama eh? Sawa? Huyo binuke tena. Panda. Binuka tena. Hapo. Tutoe watajiri, watoto wa matajiri bwana. Nini?
Njoo.
Unataka nini? Si umeshatandika tayari?
Njoo. Wewe njoo. Kitanda kimevurugika.
Wewe ulikuwa unabinuka binuka hapa?
Kitanda kimevurugika.
Eh? Nakuuliza ulikuwa unabinuka binuka hapo, unagaruka garuka unabinuka au umetandua tandua vipi humu kwenye engo zote? Wewe mtoto wewe. Wewe Sofia wewe. Pumbavu wewe. Jinga wewe. Toka. Kwenda. Chuka. Hapo wewe mtoto wewe unanikondesha wewe. Wewe mtoto utanikondesha sana wewe mtoto. Wewe. Ah. Shetani wewe. Ah, kuja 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 hapa. Kuja. Garauka tena hapo. Garauka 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 ufumue tena. Sawa eh? Sawa mama? Garauka ufumue tena. Pumbavu.
Selengo. Selengo.
Nini?